Chair. Mwezi wa tano ndo huo tunauaga. Leo ilikuwa ni siku ya tarehe 31. Karibu sana katika The Blackchair. Bila shaka utakuwa umekimisa na kiti hiki cheusi. Hapo nyuma ulikuwa unasikia sauti peke yake. Habari njema kabisa, DCB Commercial Bank tuko nao hapa na wana habari nzuri kweli kweli. Nitakueleza hapo baadaye kuhusiana na huduma mpya ambayo wamezindua hivi karibuni ya DCB Lamba Kwanza. Karibu sana katika The Blackchair. Kama kawaida, tunaangalia yale ambayo yamejiri hapa nyumbani Tanzania, na wakati mwingine tunavuka boda kuangalia kile ambacho kinaendelea katika nchi za wenzetu. Tuanzie hapa nyumbani. Rich Mavoko ameachia ngoma yake mpya iitwayo Usizuge, kaachia na video vile vile, inakwenda vizuri na ni ngoma fulani hivi kali, views zimechangamka tayari, na sasa hivi yupo katika lebo yake mwenyewe ambayo anaita Billionaire Kid, na hii ni baada ya kuwa ameondoka WCB. Sasa amefanyiwa interview wiki hii na kipindi cha XXL cha Clouds FM, na akawa ameulizwa maswali kadhaa yakiwemo ni tetesi ambayo imekuwa ikizungumzwa katika mitandao kwamba eti anawapigia magoti, piga simu sana katika uongozi wa WCB akitaka arejee katika lebo ile baada ya mambo kutokuwa yanakwenda vizuri kwa upande wake. Kwa hiyo wamemuuliza watangazaji wa kipindi hicho kina Mchomvu Bidazan, bwana vipi bwana, nasikia unapiga hodi sasa hivi, unawapigia magoti ukitaka urejee tena. So wamesema hizo ni tetesi ambazo hata yeye mwenyewe ameambiwa na akawa ameona habari ambayo imeelezewa katika mitandao ya kijamii wakiwa wamemnukuu wao wenyewe, kitu ambacho yeye anasema hajakisema, na hapa akasema hakiwezi kutokea. Yani hapa anawahakikishia mashabiki wake kitendo cha yeye kuwaomba msamaha WCB na kurejea katika lebo hiyo, akisema hapa namnukuu, hakiwezi kutokea na hakitotokea, ni heri nibaki tu na nguo iliyochanika kuliko kurejea katika lebo hiyo. Kwa hiyo yeye anasema kwamba vyovyote itakavyokuwa haiwezekani kamwe kurejea katika lebo hiyo. Wewe unaonaje performance ya Rich Mavoko sasa hivi baada ya kuwa ameondoka WCB? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kiwango chake kimeshuka, kuna wakati alikuwa amekonda kweli kweli, lakini kama umeangalia hii video utaona kwamba vinyama vimerejea sasa hivi. Naona mambo ni mazuri. Sijui alikuwa anapitia nini kipindi kile. Unakumbuka kipindi kile wamepelekana mpaka BASATA pamoja na uongozi ule, kakataa kuhojiwa na wale ambao walipata video zake, ilionyesha ni kiasi gani ambavyo alikuwa amepungua sana mwili wake, lakini unaona sasa hivi mwili umerejea vizuri. Yule Rich Mavoko ambaye tulikuwa tunamfahamu sasa hivi amerejea tena, so so good, inaonekana kabisa kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kabla ya kuangalia kile ambacho nimekuandalia tena hapa katika The Blackchair, ni kueleze kuhusiana na habari njema ambayo nimekueleza ya DCB Commercial Bank ya akaunti mpya ambayo wameanzisha iitwayo DCB Lamba Kwanza. Sasa unafahamu katika haya masuala ya benki kuna kitu kinachoitwa fixed deposit. Unaweka pesa kiasi fulani ambacho unasema hiki nitakitoa baada ya miezi mitatu, miezi sita, mwaka mmoja, miaka miwili, vyovyote unavyo panga. Halafu baada ya hicho kipindi kumalizika kuna riba fulani ambayo unapewa. Sasa fikiria hivi kwamba unaweka hiyo ama unafungua hiyo account ya fixed deposit, halafu unalipwa riba upfront kwanza kabla ya kipindi chenyewe kuisha, kwamba kama umefungua ya miezi mitatu, miezi sita, mwaka mmoja, unalipwa riba yako pale pale, au na hii unalipwa kila mwezi, kwamba kila mwezi kama ni kipindi cha mwaka mmoja unakuwa unalipwa riba yako kila mwezi, kwamba kwa mwaka mmoja miezi 12 unakuwa unalipwa riba yako kabla haijamachua kama ambavyo huwa inakuwa. Kwa hiyo hii ni akaunti mpya kabisa ya DCB ambayo unakaribishwa sasa hivi uweze kuifungua. Unalipwa kwanza kabla ya muda wenye kufika, na hii unalipwa kila mwezi. Kwa hiyo unaweza kufungua kuanzia miezi mitatu, miezi sita hadi miaka miwili, na utapata riba ifikayo hadi 14% kutokana na kipindi chenyewe. Miezi mingi zaidi ndivyo unavyopata riba kubwa zaidi. Kwa hiyo fungua sasa, piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli ili uweze Kuonja utamu wa DCB Lamba kwanza. Ni takriban wiki 3 sasa tangu kifo cha aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Media Group Reginald Mengi. Mazishi yake yalikuwa makubwa, yalikuwa kimataifa, taifa lilipata pigo kwa kiasi kikubwa. Sasa siku ya tarehe 29 Mei ni siku ambayo angekuwa anatimiza miaka kadhaa, ilikuwa ndio birthday yake. Mke wake ambaye ni mjane Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi amemkumbuka mumewe kupitia Twitter kwa kuandika ujumbe huu ambao una utafsiri unaosema: leo tungekuwa tukikusherekea. Kama nikifumba macho naweza kuona jinsi ambavyo ungetabasamu pindi nikiimba happy birthday kwako. Hakuna maneno ya kuelezea jinsi mimi na watoto tunakumisi kuamka kila siku bila wewe. Happy birthday my true love, daima mioyoni mwetu. Sasa katika hiyo post pia aliweka picha yenye maneno yasemayo, we may not be able to spend time with each other anymore, but I want you to know that you are always in my mind. I hope that this special day in heaven is truly incredible because we are sending you with lots of love and hugs from here on earth. Happy birthday. Kwa hiyo tu anaeleza jinsi ambavyo pamoja na kwamba hawako naye tena hapa duniani, lakini bado wanamkumbuka. Kwa mara nyingine tena RIP Reginald Mengi. Habari nyingine ni kuhusiana na mechi ya hisani ya tarehe 2 June ya hii ni charity ambayo imeanzishwa na Alikiba pamoja na Mbwana Samatta, yani Fuate 2019. Wanataka kusaidia elimu. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo marafiki wa Alikiba ambao ni wachezaji wanakuwa na timu yao na marafiki wa Mbwana Samatta wanakuwa na timu yao, then wanaingia uwanjani kucheza. Huu utakuwa ni mwaka wa pili wa kampeni hii. So mwaka huu itafanyika June 2, ni Jumapili. So ni kama kesho kutwa. Sasa jana wamefanya mkutano na waandishi wa habari na kuzungumzia kuelekea katika mchezo huo, na wameposti picha. Alikiba pia akaweka katika akaunti yake ya Instagram akisema leo hiyo ilikuwa na mahojiano ya mwisho na tumetambulisha jezi kwa mara ya kwanza, ni kwa udhamini mkuu wa Samakiba Foundation pamoja na Silent Ocean Limited, na kuweka hizo hashtag zake. Na Mbwana Samatta vile vile akaweka picha hiyo akisema, nikiwa najibu swali la mwandishi katika mkutano na waandishi wa habari hii leo kwa ajili ya mchezo wa Nifuate 2019 siku ya tarehe 2 Juni Jumapili. Bila shaka utahudhuria kuweza kusaidia elimu hapa Tanzania kwa kuwasupport, kwa kuangalia mechi hiyo. Very entertaining. Wale ambao walikwenda mwaka jana wanajua kilichotokea. Bado tupo katika michezo. Klabu ya Simba jana ilifanya tuzo za Mohamed Dewji, mmiliki wa klabu hii ambaye anamiliki at least nusu nzima ya klabu yenyewe. Kwa hiyo huwa anatoa tuzo kwa wachezaji wa Simba. Sasa wamehudhuria mastaa mbalimbali. Kwa hiyo ni katika tu kuwapa motivation wachezaji wa Simba ambao ndio bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mwaka huu. Kwa hiyo kwa kazi nzuri ambayo amefanya Mo Dewji ameanzisha hizi tuzo kwa ajili ya kuwa motivate, na ni tukio kubwa sana. Imefana kweli hizi tuzo, watu mbalimbali, mastaa mbalimbali, hata ambao hawahusiani na masuala ya michezo wamehudhuria katika tuzo hizo. Hongera sana kwa wachezaji wa Simba ambao wameshinda katika tuzo hizo. Tumalizie na habari hii kutoka nchini Urusi. Nchi za nje hasasa za Ulaya kumekuwepo na kile kinachoitwa feminism. Kuna mafeminists, watu ambao wanaamini zaidi katika power ya mwanamke, na wakati mwingine wakijifananisha ile power yao ni kama tu ya wanaume, kwamba tuko sawa, hata sisi tunaweza kwenda sawa na nyinyi wanaume. Sasa hii imepelekea baadhi ya wanawake kusahau kuact ama kuonekana vile vile kama wanawake. Sasa kampuni moja imetoa ofa. Kampuni hiyo ambayo inaitwa Tatprof imeanzisha kampeni iitwayo Femininity Marathon hadi Juni 30. Wafanyakazi wa kike ambao watavaa sketi ambayo sio ndefu zaidi ya sentimita 5 kutoka kwenye magoti watalipwa $1.50 ya ziada katika marupurupu yao. Ili kupata bonus hizo, wanawake hawa wanatakiwa kutuma picha zao kwa kampuni hiyo. Hata hivyo, baadhi ya watu wameikosoa kampeni hiyo, ukiona kama inawa shusha hadhi hivyo wanawake. Kampuni hiyo inasema imeanzisha kampeni ili kuwafanya wafanyakazi wa kike wauvae wanamke. Inadai wengi huvaa suruali kazini, Na minyoo ya kiume na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanataka kuleta ule muonekano wa kike pale ofisini, kwamba watu wajulikane kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Tupia comment yako, na hapo ndo nafikia mwisho wa The Blackchair leo hii. Nikukumbushe kwamba DCB Commercial Bank wana account ambayo inaitwa DCB Lamba Kwanza, ambapo ukifungua account ya muda maalumu ama fixed account unaweza kupata riba yako kila mwezi kabla ya muda wenyewe kufika, kwamba umefungua labda ya mwaka mmoja, umeweka milioni 1 yako. Sasa kuna riba ambayo wanakupa kila mwezi hadi kipindi hicho itakapofika, tofauti na zile zingine ambapo inabidi usubiri mwaka mzima. Kwa hiyo hii inakuwa ni kama vile unapata mshahara kila mwezi kutokana na pesa yako mwenyewe. Alafu kumbuka kwamba ile pesa inaendelea kuwa pale pale, lakini unapata ziada ambayo ni riba unaolipwa sasa kila mwezi. Fanya hivyo sasa, piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli ili uweze kujiunga na DCB Commercial Bank, uwe na account kupitia digital, lakini vile vile process nyingine unaweza kutembelea matawi ya DCB ambayo yapo sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini vile vile Dodoma. Asante sana kwa kuwa nami katika The Blackchair. Nyuma alikuwepo ni Baby Sky. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.